Pesa yenyewe ndo hii.
Ah.
Alafu yule jamaa hakuwa na hela yule jamaa.
Inaonekana hata mimi ndashamuona tayari, nilikuwa naongea tu bure.
Mimi namshika mifuko hamna kitu. Sasa pesa ndo hii.
Kwa jigamba, alikuwa jigamba.
Sasa tunafanyaje na shilingi 50?
Sio pesa mwanangu, mpaka twende tuelekee madukani, sisi ndo tukagawe hii pesa.
Sasa bana pesa hii tutagawa.
Yenyewe ni shida njaa.
Alafu angalia, mimi nilikuwa na mzigo mwingi wa juu.
Unataka kunisaliti pia wewe?
Upendo sina kwa shilingi 10. Sasa mimi nilikuwa na mzigo miwili, ulikuwa na mzigo mmoja. Ah, hasemaje?
Semaje ndugu yangu?
Kila siku akija hapa lazima hakosi nini sasa?
Yaani hana cha kuongea. Yaani jieleze.
Wewe ni mwanaume bana, pambana na hali penye iko.
Jamaa, naambia alionikuta ni makubwa sana.
Hey. Basi tumekutana wapi? Sisi tumekutana makubwa pia tu. Lakini si tuvumilia bana.
Wewe jieleze. Jieleze. Unapokuta ukuta nini?
Si nakumbuka ule mzigo nilikuwa nao.
Eh.
Nikamwambia basi sasa hii naelekea kwa muuzaji pale nipeleke hii mali.
Ikawaje ikawaje?
Kufika pale mzigo kapimwa. Jamaa alichonipatia kuamini kabisa.
Na maana alikudhulumu.
Alikupatia hela ngapi kwa?
Sana tena sana. Hali hii sasa hivi yenye ilivyo shilingi 20 maseta
Haikusaidii chochote ndugu yangu.
Lakini kaka, wote hawa yapenda mwenyewe. Kwa sababu gani? Wewe mwenyewe uko mpole sana. Upole wako utakuponza huo.
Ndio maana wadhulumiwa sana. Wachukue suluhu kwa chukua paka mwenyewe sasa.
Cha mtu wa kike, wewe mtu wa kiume bana, pambana mazee. Kuwa
lakini
Hujachilia sana.
nganga. Huwa ujiachilia achilia.
jamaa, hata si mnaona pia tunazunguka soteni hapa, mbona iwe mimi peke yangu? Alafu tena kutoka hapo hiyo pesa na ikaenda, hiyo pesa ikaenda ikaibiwa.
Basi na tufanyie sisi.
Oh, so sasa
Mwenyewe fikiria. Yaani sasa basi hapa
Yaani umeibiwa kule ile ibiwa vyako.
umejiachilia sana ndio maana mpaka vitu vyetu vya kukuta sasa.
sikujiachilia mwanangu.
Sasa sawa, wasemaje sasa hii hapa?
Mimi lengo langu kuja hapa sasa hii, mimi nimeona maisha kuendelea kukaa huku jani. Mimi chenye nilikuwa nafikiria, nilikuwa naonelea tu kwenda kutafuta kibarua tu nifanye.
Ah.
Maana maisha yamenishinda kusema kweli.
Ndugu yangu unajua nichekesha na kitu gani?
Yaani na maana kidogo unachopata na chochote yani.
Kama hapa tu 20 waibiwa. Sembuse utapata kazi kubwa sio kuibiwa kila mwezi utakuwa ibiwa.
Mungu ndiye anajua.
Ah. Sasa kama
Sasa kama hapa chochote hapa ni kitu gani kingine sasa mpaka ukatafute kazi ndugu yangu?
Sasa angalia kuzunguka na mfuko kutafuta machupa kwenda kuuza, alafu chenye napewa shilingi 20.
Na sio pata riziki yako ndugu yangu, shida nini?
Afadhali hata nikaenda nikapata kazi ya nyumba, najua kule nikifika kule yule boss atanihudumia kila kitu, kama ni kula nini na nini, unaona, mahali pa kulala.
kwa hapa hauli hapa. Hapa hauli wewe.
Sasa hapa nala nini kama sasa nimekula nini?
Ah, hauwezi pata kazi ndugu yangu mjini hapa.
Ndio vibaya ndugu yangu.
Wenye itakuwa tu ni mimi na imani kazi nitapata.
Kuna mwa kwenda.
Mungu yupo. Na imani tu kazi nitapata. Nyinyi jamaa
Sawa ndugu yangu, sisi tukuombea ufanikiwe.
Mimi bana nikukuombea tu ndugu.
nyinyi tutaonana.
Mimi nikukuombea sina cha
Nyinyi tutaonana. Nyinyi endelea kupambana bana. Ipo siku tutakutana. Maana siku zote milima milima ikutana binadamu.
Afadhali nibebe haya machupa nipeleke kwa yule bwana kule, nitapata ni hicho bana.
Sawa, mimi acha bana nikaanze sasa hivi kutafuta, nitakachopata nitaenda.
Wewe
Ah, heri njema bana, heri njema.
Basi simu nisaidie angalau tu shilingi 10 tu.
yaani safari zote kumbe una kitu.
Yaani ndugu yangu
Ah, ndugu yangu hapo umefeli.
wa anaustaka kwenye harusi ndugu yangu.
Ah, hapo umefeli.
Shilingi 10 tu ndugu yangu, angalau nipate tu kiasi cha.
Hapo umefeli kama hiyo safari bana wewe kama vipi?
Mpaka pesa ndio uende, hautaenda ndugu yangu.
Twende siku zingine. Afadhali.
Basi sawa basi.
Mimi naomba tu uende.
Acha nikaangalie angalie bana kama nikifanikiwa pia ni sawa.
Jitume bana, jitume.
Jitume kama utaenda pumzike ndugu yangu, tuangalie viatu tutatafuta tafuta mali tueleze.
Wale mengine.